Marhaba mpenzi mtazamaji kokote uliko, karibu tulibiringishe hili gurudumu la meza ya habari za magharibi mchana, zikiwa zimetimia saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Mimi ni nahodha wako Juma Ng'etich. Tunang'onanga taarifa ambapo Kenya imezindua mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kibiolojia unaolenga kuchochea uwekezaji katika sayansi, ubunifu na matumizi ya rasilimali za kibiolojia kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi.
Looking at how we can be able to build capacity and capability, how we can also be able to use our biological resources for the benefit of the society. It's not about creating more biological resources, but adding value to whatever we've have.
Let us work together across government, the private sector, civil society and academia to develop bioeconomy pathways that reflect our local aspirations while contributing to global goals on climate, biodiversity and food security.
Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amewashutumu viongozi wa upinzani kwa kukosa sera na ajenda wazi ya maendeleo, akisema kuwa wanalenga zaidi kukosoa serikali badala ya kutoa suluhisho. Hata hivyo, ameomba kuungwa mkono katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027.
Wale wengine wote ambao wanajaribu hapo ni watu bure. Wale watu mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, sera hawana, ajenda hata akili. Mnajua hapa Narok tulikuwa tunashindana na Raila Odinga, si namna hiyo? Kura nusu alikuwa anachukua, kura nusu nilikuwa nachukua, si namna hiyo? Lakini hii 2027 nyinyi mko na habari ya kwamba tumeunganisha ODM na UDA na sasa ni broad based. Sasa kura ya Narok itakuwaje? Ile mbolea mlinunua 2,500 mwaka huu, kuanzia mwezi ujao nimepunguza tena ikuje 2,000 peke yake. Pia nimesema ile mbegu ya kuzalisha mahindi, kwa sababu ndio chakula ya muhimu Kenya, mbegu kwa mwaka huu na mwaka ujao tutapunguza by 50%, bei yake ishuke chini.
Leo ni siku ya historia ambayo tumeona barabara ambayo umeunda. Your Excellency, sio hii tu ndio umefanya, umefanya kazi mingi kama vile umeambiwa, hiyo uwanja karibu iishe.
Tukisonga mbele ni kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema huduma ya polisi itatekelezwa mapendekezo ya mashirikisho ya umma ya mwaka 2023 yaliyoonyesha kupingwa kwa sera ya rangi ya buluu kivuli inayotumiwa sasa na maafisa wa polisi.
I've been using the blue, the deep blue, and so that we are just reverting back to the one that was agreed upon, and I must note that on Monday I will also be in that one. In the next few coming weeks, we should be seeing the new uniform that was approved some times back, and I think this is also going to be a force multiplier.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa Barcelona Rising Starlets na Laikipia Youth Soccer Academy wametoa tenda za mabingwa wa Chapa Dimba kaunti ya Laikipia na kufuzu hatua ya mikoa inayofanyika mwishoni mwa wiki hii.
Place tumekuwa na tumefika, tumewakia. Si rahisi kufika hapa. Tumekuwa tukiwakiwa day in day out na at least matokeo tumeyaona, tuko champions. And sasa tuna focus, tuna aim regionals. Itakuwa next weekend and we are ready.
It's my first Chapa Dimba, actually, as a TBL. And from where I sit, we have achieved our target. I am happy to see the girls, the boys who've Won, even the ones who actually didn't win, it was still good to see them participate in this Chapa Dimba because you see this is more of reaching out to the community and actually developing that talent.
Kwingineko ni kuwa harakati ya Linda Mwananchi inayoongozwa na seneta wa jimbo la Nairobi Edwin Sifuna imeruhusiwa kuhifadhi jina la chama cha Linda Mwananchi, huku mgogoro wa umiliki wa jina la Linda ukisubiri kusikilizwa na kutatuliwa.
What we are fighting for is not a party. We have parties. We are fighting for our brand, our name.
Of the land and recognized by the Office of the Registrar of Political Parties.
The Registrar of Political Parties having confirmed that our client complied with every other thing.
We are students of Raila Odinga. Raila Odinga had plan A, B, C, D.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa. Kufikia hapa, niruhusu nipate mapumziko mafupi, lakini nitakaporejea nitakuwa na kufululizia taarifa ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Usikwende mbali.